Niuweza TV.
Kuna nini magazetini?
Hujambo, ni tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2021 siku ya Jumapili. Karibu Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo. Tuzamie magazeti mbalimbali ya Tanzania, habari zilizopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa magazeti. Jina langu naitwa Shangu Asman. Usahau kulike channel yetu na kucomment na kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata habari kwa wakati. Kwa siku ya leo tutazamia na gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, uamuzi wa kimkakati, Samia aanzisha mchakato ujenzi wa bandari ya Bagamoyo kufungua fursa za kiuchumi, shilingi trilioni 23. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Mkosoeni Samia, muonyesheni na njia. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Fedha za faini ya kina Mbowe kutumika hivi. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Vituo 85 kuhudumia wagonjwa wa corona. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Wenye miaka zaidi ya 40 wapenya ajira za serikali. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Dawa za kulevya bado pasua kichwa nchini. Kutaka kupata habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Simulizi kesi ya vigogo Chadema hatua kwa hatua. Habari kamili katika ukurasa nambari 8. Tuzamia katika upande wa gazeti la Jamvi la Habari. 9475 wapata ajira za serikali sekta ya afya, elimu. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Majadiliano bandarini Bagamoyo yameanza. Samia asema anataka uwekezaji uanze kwa faida ya taifa na wawekezaji. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Sekta binafsi yataja mambo 18 yanayohitaji maboresho. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Chongolo aitaka UWT kufanyia kazi changamoto za wanawake. Habari kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Serikali yaendelea kukusanya maoni maboresho mtaala msingi pamoja na sekondari. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Tuzamia katika upande wa gazeti la Nipashe, habari iliyopewa kipaumbele siku 100 Ikulu, Mama Samia mwingi. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Rais Samia aliamsha bandari ya Bagamoyo. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Ripoti mpya ajali zinaathiri nguvu za kiume. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Simba yaifata Yanga nusu fainali. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Tuzamia katika gazeti la Habari Leo siku ya leo ya Jumapili, habari iliyopewa kipaumbele, Samia Tanzania kusukwa upya mradi wa bandari Bagamoyo. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Wateja wafurika TANESCO kuomba umeme wa shilingi 27,000. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Akemea vita ya biashara sekta binafsi. Habari kamili katika ukurasa nambari 2 katika gazeti la Habari Leo. SMZ kuunda mamlaka kupambana na dawa za kulevya. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Habari Leo. Zamia katika gazeti la Mzalendo, habari iliyopewa kipaumbele, hizi ndizo faida 8 za bandari ya Bagamoyo. Ni baada ya Rais Samia kutangaza kuanza rasmi mazungumzo mapya ya uwekezaji wa mradi wote wa Tanzania kupata ajira. Kutakuwa na kituo cha habari na mawasiliano ya kompyuta, utalii, viwanda. Habari kamili katika ukurasa nambari 2 ndani ya gazeti la Mzalendo. Chongolo ataka UWT ifuatilie fedha za mikopo ya wanawake. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Msekwa Wasira wachambua siku 100 za Rais Samia Ikulu. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Mzalendo. Viongozi wa dini nchini watangaza kumuunga mkono Rais Samia. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Rais pia ameagiza kuendelezwa kwa mradi wa chuma wa Liganga na Mchuchuma. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Rais Dr. Mwinyi akoleza moto vita dhidi ya dawa za kulevya. Habari kamili katika ukurasa nambari 5 ndani ya gazeti la Mzalendo. Samia katika upande wa michezo siku ya Jumapili, katika gazeti la Mwanaspoti, habari iliyopewa kipaumbele, Tukutane Kigoma. Luis afanye mambo, kazi ipo Julai 25. Mugalu aiwai Yanga mapema. Yanga mabadiliko kuandika historia, Manji kusurprise wanachama. Kibu Simba Yanga kote freshi. Sancho na mambo saba Manchester United. Arsenal yakaziwa beki mpya. Manchester City mziki mnene. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku hii ya leo ya Jumapili ya tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2021 kupitia Niuweza Online TV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kujipatia habari. Leo kuwa na kusomea gazeti hili kwa jina naitwa Shango Asman, nikutakia Jumapili njema na ibada njema. Kila laheri.
Niuweza TV.